بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Shawwal mwaka wa 1442، katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, na tulifikia katika kikao kilichopita kueleza tukio lililotokea baina ya wanawake wa mjini na mke wa waziri. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. Tulizungumzia mpaka hapa na kushangazwa kwa wale wanawake kwa uzuri wa Yusuf alayhi salatu wassalam, ilipotokea mpaka kujikata vidole, bimaana hawakuhisi kuwa wajikata na kisu kwa uzuri wa Yusuf alayhi salam. Mwanamke wa waziri akatangaza wazi na kusema, qalat fadhalikunna alladhi lumtunnani fi. Yule mwanamke akasema, huyu basi ndiye huyo mliyenilaumia mkiwa mwazungumza huko mjini mkisema mraatul azizi turawidu fataha an nafsihi, huyu ndiye yule kijana mnayemzungumzia. Walaqad rawadtuhu an nafsihi fasta'sam. Kisha akatangaza wazi na kusema, na kweli mimi nilimtaka na yeye akakataa. Wala in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wala yakuna min as-saghirin, na asipofanya ninaomwamrisha basi hapana shaka atafungwa gerezani na atakuwa miongoni mwa walio chini kabisa, wadhalilifu. Qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Yusuf akasema, Mola wangu, napendelea kifungo kuliko haya anayoniitia. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin, na usiponiondoshea vitimbi vya wanawake hawa mimi nitamili kwao na nitakuwa katika wajinga. Hizi aya mbili insha Allah taala ndio tutakazozungumzia leo biidhnillah. Tulitaja kuwa wale wanawake walipojikata mikono yao, kukata mikono simaanisha kata mkono ukaanguka, wakajikata ngozi za vidole vyao mpaka wakatokwa na damu bila ya kujua, bila ya kuhisi, kwa ule uzuri waliouona kwa Yusuf alayhi salatu wassalam. U'tiya shatra aljamal, Yusuf alipewa kama wanavyotaja baadhi ya wanavyuoni nusu ya uzuri, bimaana ule uzuri mnaouona kwa baadhi ya binadamu au kwa wanadamu wote ulimwenguni, ukiukusanya ni nusu ya kila alichopewa Yusuf alayhi salatu wassalam katika jamali.
Yani nusu ya ule uzuri waliogawanyiwa walimwengu yeye amepewa yeye peke yake alayhi salatu wassalam. So waweza kutasawar ule uzuri ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimpa Yusuf alayhi salatu wassalam. Na ndio maana wakasema in hadha illa malak, hakuwa huyu isipokuwa ni malaika, tena malakun karim. Waliposema maneno haya, qamat imra'atul azizi wa a'lanat dhahab al-hishma wal-afaf al'an tamaman, azungumza wazi wazi bila ya heshima, bila ya kujali, akatangaza kumpenda kwake Yusuf alayhi salatu wassalam wazi wazi, ghair mubaliya bihaula an-nisa, bila ya kujali wale wanawake, sababu ashawaona wao wenyewe wamejikata, wameshindwa kusubiri, kipi cha mzuia yeye kutangaza wazi? Faqalat fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi nadhra wahida waqatta'tunna al-aidi, nyinyi mmemuona mara moja tu mmekata vidole, mimi naishi naye nyumba moja, nitakuwaje? Kaifa atahammal? Walaqad rawadtuhu an nafsihi fasta'sam. وهنا أعلنت براءة يوسف عليه الصلاة والسلام. Hapa yeye mwenyewe akatangaza kuwa Yusuf yuko mbali kabisa na kumtaka yeye, ni yeye ndiye anayemtaka. Kwa akajizuia na kukataa kile ninachomwamrisha mimi. Na kwa kweli Yusuf alayhi salatu wassalam alijilinda na Allah subhanahu wa ta'ala kusema maadha Allah. Na hapa kitizama ile mandhar kwa Yusuf alayhi salatu wassalam alipoingia kwa wale wanawake wakajikata vidole, yule mwanamke akasema fadhali kunna alladhi lumtunnani fi, je, ni kama auliza bado mwanilaumu kwa mimi kumpenda Yusuf? Walaqad rawadtuhu an nafsihi fasta'sam. Kwa hivyo natangaza wazi, ile lawama najua ishaondoka sasa. Natangaza wazi mimi mmemtaka Yusuf dhidi ya nafsi yake. Wala in lam yaf'al ma amuruhu kaannaha taqulu aquluha amamakunna wasma' ya Yusuf la in lam taf'al ma amuruka. Naisema mbele yenu nyinyi akina mama wenzangu, na hii salamu namwambia Yusuf, usipofanya kile ninachokuamrisha mimi, fa hukmi la yusjananna wala yakuna min as-saghirin, utakuwa ni katika wale watakaofungwa gerezani, utafungwa jela, tena atakuwa katika watu wadhalilifu kule ndani. Na hapa alipowaambia wala in lam yaf'al ma amuruhu, ni kama awarudi wale wanawake waliposema turawidu fataha an nafsihi, kwa ni kama kuambia basi na bado baada ya fedheha hii kuwa wazi, watu washajua, na bado natangaza wazi kuwa mimi ndio mmemtaka, yeye hanitaki, mimi namtaka kwa lazima. Habari ilienea kwa wanawake, lakini bado yeye amefitinika na Yusuf alayhi salatu wassalam, akatangaza bila ya kumjali yoyote na kuweka wazi la illam yaf'al ma amuruhu min ta'ati fi hadha alladhi urid la yusjananna wa la yakuna min as-saghirin, asipofanya kile ninachomwamrisha mimi atafungwa jela na atakuwa katika watu duni. Na kule mwanzo alisema ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana au adhabun alim, lakini hapa ile adhabun alim ikaondoka. Hapa akasema wala yakuna min as-saghirin. Wasema wanaovyuoni sababu ya kusema maneno haya, Mara ya kwanza akasema au adhabun alim, kwa sababu pale yule mama alikuwa na hasira sana kwa kile kitendo cha Yusuf alayhi salam kumkimbia, ndio maana akasema maneno haya. Lakini hapa kwa kiasi fulani hivi, sababu wanawake ndivyo walivyo katika tabia yao, Allah amewaumba wanawake wana infiali sana, yani bimaana wapelekwa na hisia sana, na ndio maana utaona katika utesi baina ya mume na mke hata siku moja hushindi wewe. Ukiteta na mkewe kwa mdomo wewe huwezi kumshinda hata siku moja, na bora salama yako unyamaze tu, nyamaza tu, tulia, maki hushindi. Akianza kuzungumza mwanamke wewe huwezi kumshinda kwa maneno akizungumza, sababu ni tabia yao, Allah amewaumba kwa hivyo. Kwa wanawake wana infialia na kupelekwa na hisia zao. Kwa mwanzo alikasirika akasema illa an yusjana au adhabun alim, lakini sasa hataki tena adhabu, sababu kama akili yake kiasi fulani isharudi sawa sawa. Akasema la yusjananna wala yakuna min as-saghir illa yut'aha. Hapa akakusanya baina ya kumtishia Yusuf alayhi salatu wassalam na kumpendezea, baina targhibi wa tarhib, yani imma ufanye yale ninayoyataka mimi salama yako, usipofanya kinachofuata ni kufungwa jela, na anayemtaka ni huyu mwanamke, na bila shaka alikuwa ni mwanamke mzuri bwana. Waziri hawezi kwenda kujitafutia mwanamke tu hivi hivi. Hata sijui beauty is in the eyes of the beholder, sijui vitu gani, hakuna kitu kama hicho. Tafuta mwanamke kisawa sawa, waziri bwana. Dhatu mansibin wa jamal, ana cheo mwanamke, ana hasab na ana uzuri wa ajabu, na yeye ndiye anayemtaka Yusuf. Wanafsu tamilu bitabi'atiha ila an-nisa, na nafsi ya wanaume kwa tabia yake ameumbwa mwanamume avutiwa na upande wa wanawake, kisha juu yake amtishia, si ati amfuata kwa amtishia juu lazima unikubali, ama sivyo utaingia jela, utakuwa mdhalilifu. La yusjananna wala yakuna min as-saghirin. Bila shaka huu ni mtihani wallahi mkubwa sana ulimpata Yusuf alayhi salatu wassalam. فجاء الجواب من يوسف صلوات الله وسلامه عليه. يوسف akaleta jawabu zuri sana. قال ربي السجن أحب إلي مما يدعونني إليه، مع أن السجن غير محبوب. Nani ambaye apenda jela? Jela hakuna mtu anayependa akafungwa. Tena ukafungwa peke yako, waweza kushikwa na wazimu. Ukafungwa jela hivi kisha huna wenzako, unafungwa peke yako. Ile tayari ni mateso ya kiakili tu. Na haswa ukiwa si talib ilm. Si talib ilm, afadhali talib ilm akifungwa huwa saa nyingine raha. Ndio Sheikh ulislam walikuwa wakimfunga akasema, ma yafalu bi a'dai, maadui zangu waweza kunifanya nini mimi? Nikiwachiliwa huru nazunguka katika ardhi ya Allah kueneza ilmu na nini na khairi, jihad fi sabilillah. Na nikifungwa jela ni khalwa, wameniwacha baina ya mimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yosoma Qur'ani vizuri, yofanya murajaa wake vizuri. Usijidanganye ukamfunga talib, mpe msaafu tu, utajuta kwa nini unamfunga. No, hana dhiki yule, huwa huna dhiki, ushika msaafu wako fa muraja tena, ndo nipa wakati mzuri sana, aregelea yeye afanye ibada, afanye ibada, na umjazie maktaba hivi vitabu, hatojua kama yuko jela. Mwanzo hakuna raha kama nyumbani ikiwa kuna mtoto mmoja, uko peke yako na vitabu vyako wasoma raha kabisa. Lakini ngoja mshike mtu hakusoma umfunge jela, atahesabu chuma za jela ngapi, atahesabu nini, atahesabu hiki, atahesabu vile, mpaka baada ya wiki mbili hivi azungumza peke yake, atafuta watu hawamo pale, ashikona kama wazimu hivi. Hakuna mtu apenda jela. Jela kitu ambacho watu wakichukia, lakini ukipima na uchafu Anaoitiwa alayhi salatu wassalam, fahuwa ahabbu ilayhi min alwuqu'i fi alfahisha, afadhali shari hii ya kutiwa ndani jela gerezani kuliko yeye kuingia katika uchafu wa zina. Ndio hapo akaomba. Natizama hapa akasema as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, walam yaqul mimma tad'uni ilayhi. Hapa akaja na sigha ya jamu, si mmoja. Kwa hivyo mara ya kwanza ilikuwa anayemtaka Yusuf dhidi ya nafsi yake ni almar'atu au imra'atu al-aziz, yule mke wa waziri. Walana kulluhunna yuridna Yusuf alayhi salatu wassalam lamma ra'aynahu. Na sasa hivi wote wamtaka Yusuf, wanawake wote mjini wamfanyia vitimbi, wote wanaungana. Na tulisoma kule mwanzo inna kaidakunna adhim, wote wampangia Yusuf alayhi salatu wassalam. Waqad qatta'na aydiyahunna, washajikata mpaka vidole wale. Kwa hivyo utafikiria wamtaka kiasi gani Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwa wote wale ni kama wameungana na huyu mwanamke, kila mmoja amtaka Yusuf alayhi salatu wassalam. Hapo sasa ويأتينا قول الله تبارك وتعالى عندما يأمر الملك بإخراج يوسف من السجن صلوات الله وسلامه عليه، يقول للرسول الذي جاءه. نهي utaifahamu kule mbele yule malik atakapoota ile ndoto na Yusuf akaifasiri, ataamrisha atolewe jela. Yusuf atakapokuja ambiwa mfalme amesema utolewe jela, kama ni mmoja wetu angetoka haraka sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam, yarhamullahu Yusuf, Allah amrehemu Yusuf. Ningelikuwa mimi nimeambiwa utoke ningetoka. Hadha tawadhu'an minhu sallallahu alayhi wasallam. Alivyokuja yule mwenye kumuita akamwambia, irji' ila rabbik fas'alhu ma balu an-niswati allati qatta'na aydiyahunna inna rabbi bikaydihinna alim. Hataki kutoka tu, atoke ijulikane kuwa yeye hajafanya chochote, amefungwa dhulman, hajafanya kitu. Mwanzo waulizwe wale wanawake waseme ukweli kuhusu hili jambo mpaka mimi nikafungwa. Na yule mfalme akawaita wale wanawake, qala ma khatubukunna idh rawattunna yusufa an nafsihi. Kwa hivyo kumaanisha kuwa wote walimtaka nani? Yusuf alayhi salatu wassalam. وهذا بلاء عظيم, wallahi ni mtihani mkubwa sana. Katika wale wanawake wale ambao wajulikana katika mji, pengine ndio wanawake wazuri kabisa katika ule mji, sehemu ya Misri, wote wamchangie mtu mmoja. Kwa Yusuf hakuwa isipokuwa na kujilinda na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndio hali ya mu'min daiman, kila jambo likimzidia akimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atake ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna, ikiwa hutaniondoshea vitimbi vyao hao wanawake, asbu ilayhinna, nitakuwa kama mfano wa mtoto mbele yao. Sabii, unaona jibaba zima likafanywa kama mtoto na mwanamke. Walitaka hebu fanya hivi, hebu piga magoti, yapiga. Naweza kufanywa mjinga kabisa, hakuna kama yeye. Hebu tembea hivi, pita pale, fanya hivi, akafanywa mtoto kabisa. Sasa vitimbi vyao vikubwa mno. Wa akum minal jahilin, na nitakuwa katika watu wajinga. Fa ana dhaifun bidunika ya Rabb, ni kama kutangaza kuwa ya Rabbi, mimi ni dhaifu bila wewe kunisaidia katika hili jambo. La haula wala quwwata illa bika, li illa bika, sina uwezo wowote isipokuwa ya Rabbi utakaponihifadhi na hili jambo. Sasa wewe tizama Dua ya Yusuf alayhi salatu wassalam aliposema as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, kisha nikawa kusema rabbi wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna lidha'fi, nitamili kwa wao kwa sababu ya udhaifu wangu, wa akum min aljahilin. Wa hiya da'watu nabiyyin madhlum, hii ni dua ya mtume katika mitume wa Allah ambaye amedhulumiwa katika hili jambo, yeye hataki. Na sote tufahamu kuwa dua ya madhlum walau kana kafiran, hata akiwa sio muislamu, maadamu amedhulumiwa, fa inna Allah yansuruhu subhanahu wa ta'ala, Allah atamnusuru maadamu amedhulumiwa, sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha uadilifu, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan, na Allah subhanahu wa ta'ala haikubali dhulma, inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, Allah hadhulumu mja wake hata mfano wa mdudu chungu uzito wake. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.